Boyfriend wa Hamisa Mobetto, naweza nikasema aliyekuwa boyfriend Kevin Sowax, kwa sababu Hamisa mwenyewe nadhani ni miezi kadhaa tu imepita aliongea kwenye moja ya interview akisema kwamba umbali umekuwa tatizo kubwa sana kwa yeye na boyfriend wake kuendelea kuwa pamoja kama ambavyo ilikuwa zamani. So obviously unaona kabisa kuna vitu ambavyo maybe hata kama wana date bado, lakini haiko kubwa kama ambavyo ilikuwa zamani. Sasa Kevin ameandika kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba "I am not dating just to pass time", akimaanisha kwamba si date ama siwi kwenye mahusiano ili tu kupoteza muda. Tafsiri yake ni kwamba hii ni quote ambayo ameishare tu, lakini ni kama message ambayo anaifikisha pia. Yeye ni mtu wa hivyo, huwa haingii kwenye mahusiano ama hawi na mahusiano na mtu kwa ajili tu ya kupoteza muda. Ina maana kama yupo kwenye mahusiano basi ana malengo, ana mipango na hayo mahusiano. Sijui nini ambacho kinaendelea kati yake na Hamisa Mobetto, lakini kwa ambacho alikisema Hamisa ni kwamba umbali umekuwa changamoto kubwa sana na hakuna shida yoyote ambayo imetokea baina yao. Kwa hiyo sijui kama bado waliendelea kwa kauli ile ambayo Hamisa aliongea, lakini ukipita kwenye peji ya Instagram ya Kevin amefuta picha ambazo aliwahi kupiga na Hamisa Mobetto. Kwa asilimia kubwa sana hizo picha hazipo, na kuna kipindi pia mashabiki nao wakawa wanamshambulia, tuambie kama umemwacha mtu wetu tu unfollow mapema tu, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi walimfollow jamaa baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Ukienda kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi utagundua ana followers zaidi ya 169,000, na wakati kipindi ambapo hayuko na Hamisa alikuwa na followers wachache sana, sidhani kama hata 20,000 walikuwa wanafika. Lakini ndio hivyo, Hamisa akampa umaarufu jamaa, sasa hivi anafahamika pia na mashabiki wengi wa Mobetto na wale ambao wanafuatilia masuala ya mitandao, entertainment kiujumla na vitu vingine. Kwa hiyo ndio hivyo, jamaa anasema kwamba yeye huwa hadate kupoteza muda. Kwa hiyo maana yake ni kuwa akidate mtu basi ana malengo naye. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.